Gavana hana ruhusa ya kusema MCA walipwe hii, wasilipwe hii, na ile SRC ndio wanaamua MCA atalipwa hii pesa, gavana atalipwa hii mshahara na wale wengine. Kwa hivyo mtu afanye kazi yake, kama ni gavana afanye kazi yake, kama ni MCA afanye kazi yake. Tusiingiliani ati gavana ndiye anasema MCA watalipwa ama hawatalipwa. Na nauliza MCAs wa Machakos wafanye kazi yao na gavana Mutua afanye kazi yake. Mtu afanye kazi yake ile alichaguliwa na wananchi. Tusiingiliane kwa sababu katiba inaelezea vizuri kila kazi ya kila mtu. Kama ni Auditor General ako na kazi yake ya ku-audit county assemblies, kama ni governor ako na kazi yake ya kuimplement ile budget inatoka kwa county assembly.
Naam, kuna jambo linajulikana kama ule kujihusisha kwa magavana. Hawezi nyamaza wakati kuna vitu vinaenda vibaya, hata kama labda pengine hana nguvu za kisheria kuweza kuwa ni mtu ambaye anatizama utendakazi na matumizi ya fedha ya wawakilishi wadi. Ndio maana anaweza kuangalia, lakini kwa mujibu wa kiongozi wangu hapa Eric anasema kwamba gavana akae pembeni, afanye mambo yake, hawa nao wafanye mambo yake. Na pia sasa hivi Senate inaonekana kwamba pia wawakilishi wa wadi wanawaambia Senate pia msituzoee, tuweke pembeni. Kwa manufaa ya Mkenya, kwa manufaa ya nani?
Ile naweza sema, Rashid, ni kwamba Constitution na County Government Act na PFMA Act na zile sheria zote zimewekwa, zimeweka mikakati ya vile county zinafaa kuendelea. Vile governor anaweza fanya kazi yake na vile county assembly wanafanya kazi yao. Niseme 2013 2017 ilikuwa wakati wa kuelewa ugatuzi. Ilikuwa time ya kusoma na kuelewa what is devolution. 2017 now 2022 watu wameelewa ugatuzi, na ningesema ile kitu inafanyika sasa kwa assembly zetu ni kila mtu sasa anajaribu kutafuta space yake ya vile atafanya kazi ya county. Governor sasa anajaribu kutafuta space yake ile amepewa na katiba ya kufanya kazi. County assemblies pia wanatafuta kazi yao ile wamepewa na katiba ya kufanya kazi. Ndio unaona kuna hii mvurutano, nikitafuta space yangu ya kufanya kazi, governor akitafuta space yake ya kufanya kazi. Nikisema kuangaliwa kwa utendakazi, Senate iko na Senate ndio ina oversight the county assemblies. Na kama ikienda zaidi, kuna hizo institutions zenye mwenzangu amesema hapa, kuna EACC, kuna Auditor General. Tukiangalia na tukiwacha every institution ifanye kazi yake, then kazi ya devolution itaendelea vizuri na tutaona matunda ya devolution.
Naweza kupatikana. Nini kimeweza kuchangia mivutano katika kaunti nyingi tu sasa hivi kati ya wawakilishi wa wadi na maspika wa bunge ya kaunti? Kimtazamo wako ni nini ambacho kinachangia?
Nitasema vile vile tu ni devolution now imeeleweka na kila mtu sasa
Na kama inaeleweka, asionekana kwamba ndio mngetulia na mkafanya kazi, kwa sababu kama miaka 5 hamkuwa mnazozana, miaka 5 mmeweza kujua utaratibu wa ugatuzi. Umeona miaka 5 ndio mnaanza kuzozana.
Kila wakati kukikuwa na change inakuanga ni ngumu sana. Kuna zile ujue kuelewa the constitution ama kuelewa zile sheria zimewekwa, lazima tukuwe na mvurutano ndio mimi nipate space yangu na wewe upate space yangu. For example, umesema kazi ya speaker na MCAs for example. MCAs wako na voice pale kwa assembly na pia speaker ako na voice pale kwa assembly, lakini hiyo voice yetu lazima ikuwe within the constitution or within the provisions of the law. Sasa ndio unaona kuna hiyo mvutano na hii itaendelea sana.
Itaendelea sana. Eric, ndugu yangu kutoka maeneo ya Nyeri, ni kwamba mivutano imeshuhudiwa kati ya maspika na wawakilishi wadi.
Yes, Rashid.
Na umeweza kutoa kauli hapo awali ukasema kwamba ungependa pia magavana wafanye kazi zao kando, waache wawakilishi wadi wafanye kazi zao kando. Kuna hoja imekuwa ikizungumzwa sasa kwamba wawakilishi wadi sio wote, baadhi yao wanamlenga spika, maanake kwa wengi wanaamini kwamba spika ndiye mtu wa karibu wa gavana. Je, tunaangalia maendeleo ama kuna siasa za kibinafsi ambazo tunaleta katika mabunge ya kaunti ambazo zinaleta picha mbaya na zileti maendeleo hapa nchini Kenya?
Rashid, wacha niseme kwanza, mimi nimekaa vikao na Council of Governors ambayo inaongozwa na Governor Nanok, na tumekubaliana kutoka mwanzo wakati tulichaguliwa, kwa sababu tulishuhudia hapo mwanzo ile bunge ilikuwa ya kwanza 2013 2017 ilikuwa vita tupu, MCAs kupigana na governor, impeachments and all that. Hii muhula tumekubaliana kwamba hakuna vita, tufanyie ambao walituchagua kazi. Hiyo si kusema kwamba hatufanyi ile kazi tumepewa ya oversight, ku oversight executive. Tunaifanya, lakini tunaifanya na njia nyingine. Tukakuja tukasema kwamba kama wawakilishi wa wadi si lazima tupigane.
Si lazima tupiane viti, si lazima tu impeach governor. Tunaweza kaa chini tuongee na tukubaliane ile mambo tunafanya kwa ajili ya wale ambao walituchagua. Nikikuja humu, hiyo tumefanya na hakuna, hujaona vita yoyote ya wakilishi wa wodi na governor, sababu mimi nilikaa vikao na nikasema mimi nitaongea na watu wangu kwa sababu ya wale ambao walituchagua, tushikane tufanye kazi pamoja kwa sababu ya wananchi. Number two, it's unfortunate kwamba tumeona vita hapa na pale kati ya wakilishi wa wadi na speakers. Si wote, na kuna perception mimi nataka iondoke kwa Wakenya kwamba county assembly moja ikipigana ni wakilishi wa wadi wote ni wambaya. Hiyo ni perception, na ningetaka tumeona tumeshuhudia National Assembly pia wakipigana. Si kusema kwamba ni MPs wote wabaya, kuna wawili watatu ambao wanamwagiliana maji. So kuna county assembly moja, mbili, tatu wamekuwa na issues, na mimi kama katibu mkuu tumeandaa vikao na tumeanza vikao ya kwamba MCAs kukiwa na shida na speaker tunakaa chini tunaongea na hiyo mambo inakwisha. Na kielelezo mzuri ni kaunti ya Nyandarua, kulikuwa na mzozano, wanavutana na speaker, na juzi kumekuwa na kikao, governor, speaker wakakaa na MCAs wake na wakaongea na wakakubaliana, na hiyo ndio tunataka tufuate. County assembly zote tunakaa chini tunakubaliana, na ningetaka kuahidi kwamba sababu sasa tumeona ni siasa na siasa ikikuwa inafaa watu wakae chini waongee na watatue ile mambo ambayo itafanywa kwa ajili ya wale watu walituchagua.
Na kama katibu mkuu naambia uko chini ya mwamvuli wa wawakilishi wa wadi hapa nchini Kenya, ni kwamba je, unaridhika na mienendo yao? Maanake tumeweza kuona visa vya kusikitisha sana katika mabunge tofauti, mpaka watu wanapigana, kusukumana. Je, ni hatua zipi ambazo umeweza kuweza kuchukua kuhakikisha kwamba mambo kama yale ataweza kujitokeza tena
Kama nilivyosema kwamba tumeanza vikao vya kuhakikisha kwamba wakilishi wa wodi wakati kuna jambo katika bunge la kaunti wanakaa na spika wao, wanaangalia lile jambo ambao wanatofautiana, wanaongea. Ya pili, sisi kama County Assemblies Forum tumekubaliana na Kenya School of Government, sababu wakilishi wa wodi lazima waendelee kufunzwa jinsi ya kufanya kazi zao. So tuko na hiyo MOU na Kenya School of Government ambao, na pia tuko na MOU na Kenya Women, ya I mean UN Women, ambao watakuwa wakifunza wakilishi wa wodi jinsi ya kufanya kazi zao with a lot of civility, bila hizo mzozano ambazo tunaona katika bunge za kaunti.
katika bunge za kaunti? Tuje kwako kwa Wanjiru, tukianza kuangalia kwamba wapo viongozi wawakilishi wa wadi ambao wanamiminiwa sifa kwa sababu wametoa ahadi za maendeleo na wakafanya maendeleo.
Yes.
Miongoni mwa matumaini ya Wakenya ilikuwa ni kwamba hiki kiti cha wawakilishi wadi hususan kwa wanawake na sifa walizokuwa nazo na ukaribu na ujamaa, watu waliamini kwamba watakuwa ndio tegemeo. Sisemi kwamba sisi na kina Eric wabaya, lakini wanasema kwamba ule wakati ambao wanasema kwamba wanawake wakipewa nafasi ya uongozi waleta mabadiliko, ulikuwa ndio wakati kama huu. Lakini kufikia sasa hatuoni maendeleo ya kutosha kwa wawakilishi wanawake nchini Kenya. Tatizo liko wapi?
Ningesema kwanza na nishukuru katiba 2010 iliyopitishwa ilipea wamama nafasi, article 81, article 10 ilipea wamama nafasi ya kuenda kwa vikao za bunge na sehemu zingine kuonyesha vile wanaweza fanya kazi zao. Kufikia saa hizi ningekwambia we have done about 30% ya kazi yenye tulitumwa pale bunge tuende tukafanye, lakini kuna shida wakati tulipoenda pale bunge kwa sababu inasemekana ati mama hana eneo anaoliwakilisha, na kwa kweli katiba imesema I have a constituency ile ninawakilisha, ile nimepewa na hiyo constitution. So nikifika pale bunge kunakuwa na shida ati huyu mama kazi yake atakaa tu pale bunge, kazi yake ni ku oversight, siwezi enda on the ground kufanya kazi yenye nimepewa, siwezi ongelesha watu, siwezi fanya oversight yangu pale nje, nafanya hapa kwa bunge. Unaona sasa mama amefungwa. Ikiwa kazi yangu pale ni kupitisha sheria na sina numbers pale bunge, for example, it is 2/3 na hatujafika ati kufika nusu nusu, na pale bunge for a bill to pass lazima nikuwe na majority of the members. Pale mimi mama niko na less than 2/3 for example. So hata nikitengeneza bill yoyote ama nikipeleka motion yoyote itabidi nifanye kazi kwa ziada. Ziada ndio hiyo motion yangu ipite.
Pia kuna competition pale katika ile bunge. Our male counterparts wameona sisi kama tumepeleka competition, and I believe constitution ilikuja ndio to complement each other, ndio pia wamama wale tuwainue ndio waweze kuleta maendeleo. Na umeona wamama wengi saizi wamejaribu kufanya kazi. Nikipeana example ya governors wanawake, umeona ile kazi wamefanya. Sisi pia wamama kule kwetu tumefanya kazi, na hiyo ndio inaleta challenge sana katika bunge.
Challenge sana. Viongozi wanaume mnaona wanawake kama ambaye ni maadui, ila hali kwamba mnatakana muweze kushikiana nao kufanya nao kazi. Kauli nzito sana kutoka kwa mwenyekiti wa wakilishi wanawake nchini Kenya, Wanjiru Ndirangu, kwamba nyinyi ndio mzizi wa uhasama kati ya uongozi wa wanawake nchini Kenya.
Bwana Rashid, wacha nitofautiane na dada yangu kwamba sisi wanaume tunaona wanawake ambao wako bunge kama flower girls. Hiyo natofautiana nayo, na nikipeana kielelezo mzuri, kwanza wale governors watatu ambao tuko nao katika nchi hii, Governor Waiguru, Governor Laboso na Governor Ngilu, ambao ni kielelezo cha wanawake ambao wako kwa wodi, kwamba mwanamke anaweza simama na achaguliwe kupitia zile county assemblies tuko nazo. Kwa mfano kule kwetu Nyeri tuko na wanawake watatu ambao wamechaguliwa kama wawakilishi wa wodi. Mheshimiwa Wanjera kule Magutu, Mheshimiwa Wamuyu kule Gikondi Mukurweini na Mheshimiwa Muthoni kule Kiganjo Mathari. Kwetu Nyeri tumehakikisha kwamba wanawake wamepewa nyadhifa za uongozi. Na ukiangalia sisi kwetu pia Deputy Governor Dr. Caroline ni mwanamke ambaye anafanya kazi ambayo tunaona anaenda mbali. Sisi tunasimama na wanawake kwamba wapewe nyadhifa za uongozi, kwa sababu wanasema ukipea mwanamke nyadhifa ya uongozi umesaidia community. Na kama mimi wananiitanga he for she, kwa sababu mimi ni mtetezi wa wanawake kwamba wapewe nyadhifa za uongozi, kwa sababu mahali kuna mwanamke katika uongozi tunaona mabadiliko. Kwa hivyo sisi kama
Lakini wanawake hawa hawa wanasema kwamba juhudi zao nyingi nyinyi mnazididimiza chini.
vile ningesema watie bidii, kwa sababu katika siasa hauwezi bebwa juu upelekwe uwekwe kwa kiti. Kila mtu atoe akuje shati yake, tukutane kwa uwanja. Na sisi tuna support wanawake, watie bidii, hakuna mtu anawa discriminate. Watie bidii, wapiganie vyeo na watachaguliwa, kwa sababu kwetu kumechaguliwa watatu ambao walijitwika katika uwanjani wa siasa.
Rashid, nikitaka kuongeza kwa vile Mwangi anasema hapa, my SG, niko na examples kadhaa za venye mama ametia bidii, lakini ile bidii yake inawekwa chini na wanaume wenzake pale kwenye bunge.
Naam.
Nipeane example ya bunge ya kule Kisii. Kuna mama anaitwa Karen. Karen alitengeneza motion na akaileta kwa bunge. Hiyo motion ilipigwa siasa, haikupita, na wakaweka in the constitution, in their standing order against the constitution that mama hawezi peleka mjadala, mswada kwa bunge ila kupitia kwa mwakilishi ya wodi ya ile
Mswada wanaume.
Na mimi Bwana Rashid kama katibu mkuu nikaandikia spika wa Kisii County
anayotoka.
Kwa unaijua hiyo?
Assembly, na yajua hayo yaliletwa katika meza yangu.
Aha.
Nikaandikia spika wa County Assembly ya Kisii nikamwambia hiyo ni kinyume na sheria, kwa sababu kama wewe umekuwa umechaguliwa kupitia ile list ya chama ama umechaguliwa na wananchi kule mashinani, mkiingia bunge nyinyi wote ni wawakilishi, ni wabunge katika hiyo county. Nikamwambia hiyo ni kinyume na sheria na isikue ati inakuwa implemented katika assembly ya Kisii.
Rashid, ningetaka kusema hivi, Mwangi amesema vizuri, County Assembly ya Nyeri wamefanya hivyo, lakini ni kaunti ngapi zingine zimefanya hivyo? Ningesema kaunti yangu Nyandarua tunasapotiwa. Wamama wamepitisha miswada kadhaa, hata we are working on a bill na tumesapotiwa na wenzetu, lakini 90% of the county assemblies zenye tuko nazo saa hii hawasupport hawa
Hao viongozi wa kike wa jinsia ya kike.
yes.
Kuna swali moja ningependa kuweza kuuliza, maanake kuna watu wanasema kwamba kwa tathmini tu ukiweza kuangalia ni kwamba kuna mengi yanazungumzwa kuhusu wawakilishi wa wadi hapa nchini Kenya ama na viongozi kwa jumla, lakini huwezi linganisha na maendeleo ambayo hawa wanaozungumzwa wameweza kuyaleta. Maendeleo wananchi watayapataje? Ndugu yangu Eric Mwangi.
Wacha nikwambie Bwana Rashid, na kuna ngumzo ambayo inaendelea mtaani kwamba wakilishi wa wodi ni glorified social workers. Ningetaka kujulisha wananchi kwamba katiba inanipea kazi jukumu tatu Katika bunge. Ya kwanza ni kutengeneza sheria. Ya pili ni kuwakilisha wale ambao walinichagua, kuwakilisha jinsi kwamba naleta miradi ambayo wananipea wakati nafanya public participation, naleta miradi na hakikisha kwamba imewekwa kwa budget ile ambayo itakuwa implemented na governor. Ya tatu ni ku oversight executive kwamba wanafanya kazi yao mzuri. Mimi nikileta miradi ambayo nimepewa na watu wangu, niipeleke kwa budget, nipeane kwa executive, kazi yangu nafuata kuhakikisha kwamba hiyo miradi imetimizwa na imefanywa kulingana na ile mwaka, kulingana na ile budget ambayo tumepitisha. Sisi wawakilishi wa wodi tuko na kazi mingi sana ambayo tunafanya kule mashinani, kuhakikisha kwamba barabara zimetengenezwa, kuhakikisha kwamba hospitali zimetengenezwa. Na mimi nikifanya kazi kwangu kule chini na hakikisha kwamba ile miradi ambayo nilipewa na watu wangu inatimizwa na governor, sababu governor ndiye ana implement ile budget ambayo nilimpea. Kwa hivyo maendeleo ambayo yote inafanyika katika kaunti zote inatoka katika county assembly, sababu sisi ndio tunaileta, tunapitisha bajeti, tunapea governor, tuna oversight governor kuhakikisha kwamba hiyo miradi inatimizwa. So kila kitu ambayo inafanyika kwa county inatoka ama origin yake ni county assembly, sababu sisi ndio tunaleta hiyo miradi, tunapitisha kwa bunge katika budget, tunapelekea governor na pia tunafuatilia kuona kwamba hiyo miradi inatimizwa. So ile kazi tunafanya ni kuhakikisha kwamba Wanjiku anatengenezewa barabara, anatengenezewa hospitali, walimu na madaktari wanaajiriwa na mingi ambazo ni mingi sana.